Kilichonigusa mimi leo kikanifanya na mimi nichangie damu, nilivyoingia odini navyoona ndugu zetu wengi hawana damu, wengine wajawazito, wengine ndugu zetu wanapata ajali barabarani, awe mzazi, awe mwanamke, awe mwanaume, amepata ajali amwaga damu nyingi sana, inakuwa ni mtihani kwake, kwani tunaambiwa changia damu okoa maisha. Leo yeye mwenzangu, kesho mimi, ni jambo hili la sote. Kwa hiyo nimeumia moyo wangu kuona mwenzangu amelazwa pale ana damu, nikaamua niokoe, nichangie damu niokoe maisha ya ndugu zetu. Majina naitwa Mwasiti Hamisi Kombo.
Habari mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, kwa majina naitwa Sulaiti bin Suleiman, ni mwasilishaji wa vipindi mbalimbali kutoka studio. Na leo tumeungana na wenzetu taasisi ya JAI ambayo leo Mwananyamala inafanya zoezi la kuhamasisha watu wachangie damu. Lengo kubwa, kauli yao mbiu ni kwamba changia damu, okoa maisha. Na hapa mbele yako tumekutana na Amir ambaye ndiye mkuu kiongozi wa kikosi hiki upande wa JAI katika uchangiaji wa damu wa Mwananyamala. Tupate machache kutoka kwake. Kikubwa ni kusihi mpenzi mtazamaji unayetufuatilia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu. Naam, salamu alaikum warahmatullahi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awali yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini pia vile vile kuniwezesha kuweza kufika hapa Mwananyamala kwa ajili ya kusapoti zoezi la utoaji wa damu. Kama ambavyo ilivyo ni kawaida yetu sisi wanajai, zoezi la utoaji wa damu tunajitahidi kutoa mara 3 mpaka mara 4 kwa mwaka. Lakini pia vile vile tuna siku yetu maalum kitaifa ya zoezi la utoaji wa damu ambayo tukiwa tunaifanya kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 8 kila mwaka. Na mwaka huu unaoishia tulijaliwa kufanya zoezi hili la kitaifa katika mkoa wa Geita, na alhamdulillah tuliweza kufanya makubwa sana katika yale maeneo, lakini kwa Tanzania. Lakini tunashukuru pia kwa Tanzania nzima tuliweza kujaliwa kukusanya units takriban 5,000 na kitu. Kwa hiyo yote haya tunayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hili ni zoezi endelevu, ni zoezi ambalo limeanza muda mrefu sasa hivi, na ni imani yangu taasisi ya JAI imekuwa ni chachu kwa taasisi zingine ili kuzidi kuliendea hili zoezi ambalo lalofanyika. Wito wangu kwa jamii, tuliunge mkono hili, lakini tuweze kuunga mkono yale ambayo yanaendelea na JAI, yakiwemo mambo mbalimbali sana ya kuwasaidia wagonjwa wenye ndugu lakini ndugu amewakimbia, kuwasaidia wagonjwa wenye ndugu lakini ndugu hawana taarifa, kuwasaidia wagonjwa wenye ndugu lakini ndugu hawana uwezo. Lakini pia vile vile tukiweza kuzika maiti wa Waislamu kwa ajili ya kukosa ndugu au kukosa uwezo katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hili ni zoezi muhimu, ni zoezi ambalo damu kama tunavyojua damu haina mbadala, bali damu unapokuwa umeitoa basi ndio moja kwa moja inaenda inasaidia jamii na inasaidia wale ambao wasiokuwa na ile damu, haswa watu wenye matatizo ya kansa, lakini wakina mama kwa ajili ya maoperation kujifungua kwao, lakini watoto wachanga, wahanga wa ajali, lakini pia vile vile masuala ya moto, damu hii inaenda kuwasaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutoa damu, lakini kuna faida nyingi sana za zoezi la utoaji wa damu. Faida moja wapo, kwanza utafahamu grupu lako, lakini pia vile vile utakuwa umepima afya yako kwa gharama nafuu bila kutoa chochote. Utaweza kujua afya yako, status ya afya yako na kuweza kupata ushauri na saa kutoka kwa madaktari kwa ajili ya kuzidi kuiendelea na kuiangalia ile afya yako. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba jitahidini, msogee katika maeneo haya, mtoe damu, lakini kama haupo basi JAI, kwa kuwa tuko takriban mikoa 25 Tanzania, basi ujitahidi katika kituo chochote kinachotangaza zoezi la damu, basi nenda kawasapoti wanajai kwa ajili ya hilo zoezi ambalo linaloendelea katika hayo maeneo mengine. Ndugu zangu, nikiwa kama kiongozi mkuu wa taasisi ya JAI Tanzania, wito wangu kwenu ni kuzidi kushikamana katika kuisaidia hii jamii, kwani usipoisaidia hii jamii basi utakuwa umebakia wewe ni mtu wa kusaidiwa, na haipendezi ukawa unasaidiwa, bali tangulia kusaidia ili na wewe huenda ukaja ukasaidiwa, lakini pia kutakuwa kuna kile ambacho umekitanguliza kwa Mola wako na kitakachokuwa ni chenye manufaa na wewe.
Kwa majina naitwa Asha Mohamed Adam. Nimeshiriki leo katika hospitali ya Mwananyamala kuchangia damu, kushirikiana na taasisi ya JAI kuokoa maisha ya mama Na mtoto. Wa mama wanapoteza maisha kwa ajili ya damu. Kwa hiyo inatakiwa tushiriki kwa pamoja pasipo kuogopa, kuondoa hofu yoyote, kushiriki kuchangia damu ili kuokoa maisha ya mama na watoto. Ni washauri wa mama wenzangu, kama nilivyosema hapo mwanzo, hakuna kampuni au kiwanda ambacho kinaweza kuzalisha damu isipokuwa ni sisi wenyewe wakina mama, hata wakina baba pia tusaidie kuchangia damu ili kuokoa maisha ya mama na mtoto na wengine pia wanapoishiwa damu.
Kwa majina naitwa Doto Juma. Nimefika hapa Mwananyamala na kina mama wenzangu ili kuchangia damu kwenye taasisi ya JAI. Kwa majina naitwa Doto Juma. Nimefika hapa Mwananyamala na kina mama wenzangu ili kuchangia damu. Na washauri wanawake wenzangu, uchangiaji wa damu ni mzuri na unasaidia wakina mama wakati wa kujifungua kuongezewa damu. Kwa hiyo tushirikiane wote katika hili janga la uchangiaji damu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamisi Ibn Manga, amili wa taasisi ya JAI katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala. Na leo mnamo tarehe 29 mwezi wetu huu wa 12 tuna zoezi la uchangiaji damu katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Mwananyamala, ili lengo na makususi kuweza kuwasaidia ndugu zetu wagonjwa waliotatizika, wenye mitihani mbalimbali, wenye uhitaji wa damu. Tumeweza kuyafanya haya kwa lengo lile lile la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa jambo lingine lolote lile. Dhamira kubwa ni kutafuta radhi za Allah, kuhakikisha ni namna gani tumeguswa, na hili si mara yetu ya kwanza, ni miaka yote tunafanya haya kuona ni namna gani tunatengeneza wema dhidi ya wenzetu wagonjwa. Hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala ndio kitovu cha taasisi yetu ya Jamiatul Akhlaq JAI Tanzania. Maana yake Tanzania unapoisikia JAI popote pale, uasisi wake ulianzia hapa Mwananyamala, kisha ikapelekwa Ilala, Temeke, Muhimbili, Ocean Road, Vijibweni, Zakhem na maeneo mengine katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile na kupelekwa kwenye mikoa mingine tunayoisikia Mwanza, Tabora, Shinyanga, Kahama, Morogoro, Zanzibar na maeneo mengine yote katika nchi yetu ya Tanzania. Dhamira kubwa ni kuonesha utu na ubinadamu, na ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakikisha unapolipata jambo jema zuri lipeleke kwa wenzako na wao wakafaidike nalo.
Na Tanzania unamwambia nini ambaye bado ni mwoga kuja kuchangia damu katika taasisi ya?
Walillahi alhamdu. Kwanza zoezi la uchangiaji damu ni jambo lepesi, ni jambo ambalo linahitaji moyo wako uwe umeridhia, lakini utambue kwamba unachokifanya unafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu aliyokuumba. Uwe Muislamu usiwe Muislamu, wema unahitajika kwa binadamu wote ambao unatakiwa tuwafanye, kwa sababu kwanza hayumi ile sindano ya uchangiaji damu, ni dakika chache, hazizidi dakika 5 utakuwa umeshamaliza zoezi la uchangiaji damu na kwenda kwenye shughuli zako. Lakini vile vile utakuwa umejitengenezea wewe afya njema, utakuwa umejitengenezea afya njema, maana yake umekwenda kusababisha seli za uzalishaji wa mwili wako wa damu ziwe damu yako iwe inazalishwa damu kwa uzuri zaidi, maana yake inazalishwa damu upya. Lakini kama utakuwa moga, labda unahofia pengine utakutwa na matatizo mbalimbali, swala la kuchukua majibu ni jukumu lako wewe na daktari, na ni siri yako wewe baina yako. Na endapo utakapogundulika una maradhi nyemelezi, basi watakusaidia kwa hali moja ama nyingine. Lakini faida nyingine kwa wewe unayetoka huko ukaja kuchangia damu, itakuwa asbabi ya kuweza kupewa kadi ambayo itakuwa ni sehemu ya kumsaidia mgonjwa wako pindi atapokuwa amepata hiyo shida, kwa sababu utakuwa ni members wa kuchangia damu ili kuweza kusaidia wengine nao. Lakini vile vile tunaendelea kuliombea dua taifa letu, Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha na amani tulionayo, lakini na kumwombea dua na yeye mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu katika mzunguko wa utendaji wa shughuli zake, na anapambana kwa kweli, anafanya kazi kubwa na sisi tunaziona. Na tukizungumzia serikali na izungumziaje taasisi ya JAI, kwa maana taasisi ya JAI ni sehemu ya mkono wao. Nikisema mkono wao namaanisha kwamba ni sehemu ya msaada.
Ni sehemu ya msaada kwa sababu sisi tunafanya kazi ya kijamii, tunaisaidia serikali lakini tunasaidia binadamu wenzetu. Kwa maana tumeguswa kama Watanzania, tumeguswa kama wananchi, tumeguswa kama wazalendo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunapofanya hili basi nadhani bila shaka serikali itakuwa ina play part, maana itakuwa ina fly kwa kuonesha kuona ni namna gani Watanzania tumeweza kushikamana. Taasisi ya JAI inafanya mambo makubwa, haishii zoezi la uchangiaji damu tu. Tunahakikisha wagonjwa tunawasaidia chakula, tunasaidia dawa, tunasaidia matibabu pindi wanapohitajika, lakini vile vile tunashirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii. Katika mahospitali yote Tanzania tupo tunapambana na hili. Tunawapa kongole sana viongozi wa serikali kwa kushikamana na sisi kuendeleza na kuona thamani na juhudi na jukumu letu tulilokuwa nalo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa jina naitwa Rahma Juma ambaye ni amirati katika hospitali ya Mwananyamala JAI. Tupo hapa leo kwa zoezi la kuchangia damu. Leo tarehe 29 tupo hapa Mwananyamala kwa ajili ya kuchangia damu. Taasisi ya JAI au Akhlaq Islamia inawakaribisha au inawasisitiza ndugu zetu, jamaa zetu ambao mko majumbani, ambaye hamjahamasika kwa ajili ya jambo hili la kuchangia damu. Tuambie tu ndugu zanguni, damu ni jambo muhimu sana kwa mwanadamu na ni jambo muhimu sana kwa wagonjwa wetu ambao wenye kuishiwa na damu katika mahospitali yote. Pia tuna watoto wetu ambao ni watoto wa bodaboda ambao wako mabarabarani kwa ajili ya kutafuta riziki, lakini wanapata majanga mengi. Wakiletwa mahospitali wanakuwa hawana damu. Basi tuwashauri ndugu zanguni ambao mko majumbani kuja kuchangia damu, njoeni tuchangie damu, tuokoe maisha ya viumbe vya wenzetu, kwa sababu damu hiyo unaweza ukaichangia ukaona labda umemchangia mtu mwingine, basi jambo lile likakufika, damu ile ikaja ikakusaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na yule ambaye asiyokuwa Muislamu, wote sisi ni jamii moja na sisi ni Watanzania wote, na asiyekuwa Mtanzania pia damu hii inamuhusu. Kwa hiyo karibuni sana tuchangie damu, tuokoe maisha ya watoto wetu, tuokoe maisha ya wajawazito, tuokoe maisha ya watoto wetu wa bodaboda, tuokoe maisha ya wazee. Karibuni katika hospitali ya Mwananyamala.
Mimi naitwa Neema Nestori, ni mtaalamu wa maabara katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Leo tuko hapa na ndugu zetu tukishirikiana na ndugu zetu wa JAI Tanzania kwa ajili ya zoezi zima la uchangishaji wa damu salama. Damu salama ina uhitaji mkubwa sana katika hospitali yetu kutokana na uhitaji, wahitaji ni wengi. Tunachangisha kwa ajili ya kuwasaidia wamama wajawazito wanaokuja kujifungua, watoto wanaozaliwa wakati mwingine kabla ya umri wao, lakini pia kuna wagonjwa wa selimundu sickle cell wanahitaji sana damu, damu huwa inawapungukia mara kwa mara. Na kuna baadhi ya ndugu zetu wengine wanapata ajali wanapoteza damu nyingi. Kwa hiyo zote hizi tunakusanya kwa ajili ya kuwasaidia. Na tunafahamu kwamba damu haiuzwi, hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu wa Tanzania kwa ajili ya kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wengine.
Kwa majina naitwa Kasongo Athmani Mwenyimvua Mgaya, ni amiri wa JAI Mabwepande. Leo tumefika hapa, tumehudhuria hapa kwenye uchangiaji wa damu kwa sapoti wenzetu wa Mwananyamala ambao wameandaa tamasha hili la leo. Kwa hiyo na sisi tumetoka Mabwepande kuja hapa kushirikiana nao ili kuwapa sapoti kuhusiana na masuala ya damu, kwa sababu damu ni kwa ajili ya watu wenye uhitaji hospitalini, na sisi tunapaswa lazima tusaidie kuchangia damu, kwa sababu taasisi yenyewe ni ya kijamii zaidi, kwa sababu damu inamsaidia yoyote yule. Na tumekuja hapa kwa kweli tumefarijika sana kuona wenzetu wako wengi na wanachangia damu kwa wingi. Kwa hiyo na sisi tumeonelea lazima sisi tuje tushirikiane nao, na bahati nzuri na sisi baadhi yetu tumeshatoa. Kwa hiyo Tunasaidia watu ambao wanahitaji, wagonjwa ambao wanahitaji damu, kwa sababu sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Leo hii ukichangia damu, basi siku nyingine itakuja kumsaidia mtu mwingine, na wewe inawezekana ikaja kusaidia siku za mbeleni, aidha wewe ama katika kizazi chako pia, yoyote anaweza kufanikiwa kuja kusaidiwa ile damu. Kwa hiyo tujitahidi kujitokeza kwa wingi tu, tunasaidia damu mara kwa mara. Ndani ya miezi 4 tu tunakuwa tunachangia changia, ili mradi katika akiba yetu ya damu katika mahospitali iwepo kwa wingi, kwa sababu si mimi tu, mimi nachangia kwa mtu mwingine na mtu mwingine naye anachangia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo uhitaji wa damu unahitajika karibia kila siku. Kwa hiyo vile unavyohitajika, unavyofanya kazi, ina maana na sisi tunapata thawabu vile vile, kwa sababu taasisi yenyewe inasema kwamba ni muhimu kuchangia kusaidia wagonjwa waliokuwa nyumbani na mahospitalini. Kwa hiyo lazima vitengo hivyo vifanye kazi kwa bidii zaidi. Kwa hiyo sisi kama wanajai wa Mabwepande na sisi tumeshiriki zoezi hili.
Naitwa Idi Kazumari, ni amiri wa kamati ya vijana kutoka JAI Temeke. Nipo maeneo haya ya hospitali ya Mwananyamala kushirikiana na wenzetu wa JAI Kinondoni kwa ajili ya zoezi la uchangiaji damu kwa hiari. Maana yake ndiyo moja ya kazi zetu za JAI. Inapokuwa zoezi sehemu, wanajai wanashughulika pia na wanajai wengine tunaunganika ili kutia nguvu yetu jambo liweze kwenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Haidar Iman Kavira. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam Mwananyamala. Leo tarehe 29 mwezi wa 12 2024 nimeamua kujitolea sadaka ya damu kwenye taasisi ya JAI hapa Mwananyamala hospitali. Nimefanya hivi kwa lengo madhubuti ya kuokoa maisha ya kina mama wajawazito pamoja na watoto na wagonjwa waliopungukiwa damu hospitalini. Hii ni moja ya sadaka. Sadaka ina mlango mpana sana. Nafanya haya inshallah kwa radhi za Allah mwenyewe. Na kusina wewe mwenzangu ujitahidi ufanye hima kuja kutoa sadaka ya damu pindi utakaposikia tangazo hili au utakapopata fursa hii inshallah. Wabillahi tawfiq.